You don't drive a car, you drive a machine. We drive cars majority. Mi naendesha matoyota tu. I don't have money for a machine. I have money for Toyota. So why you mock me to drive the new that a normal car by just a word inatoka mdomoni mwako? Neno lako moja linaweza likani put down. Neno lako moja linaweza likananiu likanizoofisha. Sio unanielewa? Juma Lokolo umeingia. Neno lako moja linaweza likanitoa nje ya mstari. I'm a good Christian. I'm a believer of God. Usiniambie mimi sina gari na eti siende, sina mashine, ndiyo nina gari. Kitu gani mnapata vitu vidogo vidogo tu? Vitu gani mnapata tu vitu vidogo vidogo tu vinawapagawisha, unapata kichwa. Kwamba una followers, kwamba una nini? No way bwana, mtumishi wa Mungu unatukosea. Mtumishi wa Mungu, sisi ni watoto wa, mimi ni mtoto wa Kikristo, nimesali Kawe Catholic toka mdogo na najua kusali. Pale Kawe nimekulia, nimefundishwa dini, nimesoma nini inaitwa, nimekuwa nimedansi kanisani, nimehudumia. Jamani, nimekuwa ushering kanisani. Jamani, sio sawa. Positions for what positions? Sasa mimi muuza kipodozi. Mtu mwingine ni nani? Wewe jaji fulani fulani atahubiri leo, kwenda jaji ahubiri kanisani, kwa nini umtaje cheo chake? Si umtaje tu ni kama ni Mkristo fulani, kwa nini umtaje cheo? Kwa hiyo kama sio jaji, kama sio mkurugenzi wa makampuni, magari ni vyombo vya moto tu. Somebody should hire a PR. I'm sorry to say this, but that woman should hire a PR. Sitaki kutaja majina lakini mnanielewa. How can you say, you know, I have so many cars until naogopa serikali? My dear, hire a PR to control you what you talk in the social media, because the prediction from people is different. You might have money, yes, but you don't know what you talk in front of people. Pesa sio kila kitu. Wewe unaweza ukawa una pesa, tunakubali. Tunakubali. Umetuzidi sana, tunakubali. Sio wengine tu ni watu ambao tu vichenga unga chenga unga, yani tunaunga unga, chenga unga chenga unga ndio tunapata hela kamili. Ndio shughuli yetu. Ndio shughuli yetu kwenye maisha. Tupate kipodozi hiki wakala huyu nini nini tusogeze. They need a PR. When you are a big person to the platform, you need a PR. Tena platform ya watu, tena watu wanaoabudu, you need a PR. Public relation manager ambaye atakwambia what to talk, what to say in front of people, do's and don't. Do's and don't. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Of course. Of course. Alafu kiburi cha wai na kiburi cha pesa kisitufanye nini? Jamani, sikiza, kuna watu ambao washakuwa rich people ambao hawajui. Hawajui kama kesho wanaweza kufulia. Wamefall kwa ajili ya viburi. Wamefall kwa sababu ya madharau. Wamefall. I don't call siiti fall mpate mchungaji. Kwanza ni pastor ambaye ninamheshimu. Ni pastor ambaye nasikiza sana maneno yake, mahubiri yake. Ni pastor ana kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kibali kisitutoe nje ya mstari. Kibali kisituone kwamba we are better more than others. Kibali kisitufanye kwamba wewe ni msafi wa roho. No way. Pata pesa tujue tabia yako 100%. 100%. Biblia inasema yaacheni magugu na ngano. Bwana shamba akija wewe ni nani? Bwana shamba akija atayatapanya. Wewe ni nani ambaye unakuja kuyatapanya kabla ya bwana shamba? Wewe ni Mungu? Wewe ni kama sisi. Wewe mwenyewe una dhambi zako. Wewe mwenyewe una dhambi zako. Sikizeni niwaambie watu wa Mungu, haimaanishi ukiwa mchungaji kwamba hana dhambi. Ni uongo. Ni uongo. Nawaambieni ukweli. Wachungaji na wenyewe wana dhambi zao. Watu wanaomba sadaka ya kujimaliza, sadaka ya kujimaliza. Watu wanatoa sadaka wakimaliza hapa hawana hata nauli. Sadaka za kujimaliza, sadaka za kujimaliza. Hivi kweli mtu unawezaje kujimaliza hadi ukakosa chakula? If it's not a mind game, what is it now?
Sadaka ya kujimaliza, ujimalize ukose hata hela ya kununua mzigo wa kipodozi. Mtaniangalia hapa mdau nisipokuwa na bando. Guys, nimesema nifanye short list. Nisiongee sana. Nitoe point tu za maana. Kwamba hivi we are all good Christian before the world. Sawa, before the God. Tunamwamini Mungu, tunampenda Mungu. Sawa, tuheshimu Mungu. Tusiheshimu mali. Kama wewe ni good Christian unajua kabisa hapa duniani ni njiani tunapita, kwamba Mungu anatuandalia makao mengine. Kama wewe ni mchungaji, mchungaji huwezi ukaongea proudly, I have a machine. I have a machine. I don't drive car. So what? Hiyo inatufundisha nini kwenye maneno ya Mungu? Hiyo inatufundisha nini kwenye maneno ya Mungu? Wewe una machines, hauna inatufundisha nini kwenye neno la Mungu sisi ambao tumekuja kujifunza? Na sisi hao hao ndio tunaendesha hizo nini? Hiyo inatufundisha nini ukiambiwa wewe una magari mengi sana mpaka unaogopa serikali? Unatufundisha nini sisi? We are here to learn. We are not here to hear your bragging. Bragging about what you have. Bragging about sijui utajiri wako. Bragging about who you are. Hatujui sisi, hatuhitaji kujua. Alafu mchungaji unajibujibu nini? Mchungaji mkubwa una wafuasi kibao unajibujibu nini? Ndio unakuja kutupambanisha na sisi sasa ambao tunaweza kujibizana. Maana wewe ni mchungaji mkubwa, you drive a machine. Your level of education is a top tie. Unatujibu nini sasa sisi kajambarani? Maana si watoto wa mbwa. Yaani jibu ni kujibu. Sisi watoto wa mbwa. Sio, unanielewa? Watu tumesoma huko nini Ukawe Uswahilini. Level for education Kayumba. Level for education Kayumba, what do you think? Okay? Nini tunachokipanda ni nini unajua? Tunachokipanda ni nini? Tunachokipanda ni nini huu? Toyota, not machines as you do. Dadeki. Bumper side to side tunakujibu sisi watoto wa Kayumba sisi hapa sisi. Watoto wa kiuni yani tunakujibu. Come on man, if you really top tie, deal with your top tie. Leave us sisi Kayumbas. Wauni wakawe huko. Mfano mimi nimekulia hapo kwa Uswahilini kati hapo kwa amani. Wauni ambao tumekuwa tu just tumeingia kwenye imani, tunamwamini Mungu, tunasali. Afu we humble ourselves before the Lord. Come on. Dadeki. Wauni afu tumeshamrudia Mungu. Afu Mungu ametukubali. Lakini hatuna nyingi, tuna viduchu. Afu vinashtua fulani gani. Vitu, unajua viduchu vya watoto wa Kiswahili vinashtua gaga hivyo eh. Unajua leo I've been cried. Ni siku ya baba yangu. Ametimiza mwaka mmoja toka amefariki. Hebu niwaache niendelee to grieve. Sababu sasa mtacheka. Sababu sasa mtacheka. Watoto wa kiuni sisi ni unpredictable. Niyo Royal Kitchen afu wine ninayo. Nishtue kidogo nini. Watoto wa kiuni ndo zetu masela. Sijui unaelewa. You are level and nani iko nini nini, lakini oya nini huyu? Oya pastor umetokea Molo, sio watoto wa daa. Kitambo. Kwani pastor una Christmas ngapi mjini? Pastor una Christmas ngapi mjini? Yani makontawa tukuweke sawa. Afu tunaomba. Pastor una Christmas ngapi mjini hapa? Una Christmas ngapi? Inaonekana Christmas ni tatizo. Yaani miaka fulani ya mji haujaizoea. Makontawa. Christmas ngapi? Kama 37 hivi. 37. Oi! Oi! Watoto wa mji hao. Wewe umetoka nini huu? Bwana ule mji kasoro bahari, unajua hauna bahari, watu hawajadiba. Unajua kudiba baharini? Kuna tuaga nini huu? Mawenge fulani hivi ukidibadiba baharini, ukiogelea ogelea, ukiogelea ogelea, ukiogelea ogelea pale baharini unatoa toa nuksi. Watu tumediba hapo Kawe Beach hapo, Kawe Beach hapo. Hapo. Kwa mzee Mwaipungu. Hapa kwa JK kajengewa na Magufuli na nyumba sijui nini ile Magufuli akampa rais nyumba ya JK. Pembeni Kawe Club. Watu tumediba pale kwenye samaki kwa mzee Mwaipungu.
Eh. Sasa watu tumediba, tuna Krismasi 37.